Naam, shukran sana Mtalaki. Tukiachana na hayo ni kwamba watu 33 wanaoishi kwenye mpaka wa Nkaararo na Enoreetet wameonywa dhidi ya vita vya mara kwa mara kutokana na mzozo wa mashamba katika maeneo hayo. Mratibu wa eneo la Bonde la Ufa Maalim Mohamed amesema kuwa serikali imeweka mikakati ya kukomesha mzozo wa mipaka baina ya jamii hizo mbili zinazoishi katika eneo la Transmara. Crispin Otieno anaarifu zaidi.
Ni mwendo wa saa 5 asubuhi. John Mpiding, mkazi wa eneo la Enoreetet, yuko mbioni kuhudhuria mkutano wa kwanza wa mratibu wa Bonde la Ufa Maalim Mohamed katika eneo hili la mpakani ambapo kumekuwa na mzozo kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Mpiding anapoketi katikati ya jamii mbili ambao kwa miaka mingi zimekuwa zikilumbana na hata kuacha watu kadhaa wakiwa wameaga dunia, angali na matumaini kwamba suluhu ya kudumu itapatikana kupitia mkutano huu baina ya maafisa wa serikali na wakazi wa Transmara. Mpiding anatuelezea jinsi vita vya mara kwa mara vilivyomwathiri kama mkazi wa Enoreetet.
Hapa imeleta kazi. Watu wenye waliumia hapa ni watu wengi, wenye wamekufa hapa ni watu wengi. Sasa vile leo nini huyu amani vile imetoka, tunashukuru sana kwa sehemu zote, sehemu ya Nkararo, sehemu ya Nosaen, tunashukuru sana.
Katika mkutano huo, Maalim alitoa onyo kali kwa wachochezi wa ghasia mipakani Transmara, akisema wakati huu serikali haitawasaza.
Nimeambia officers wetu wahakikishe wamefuatilia mpaka machiefs wetu kwa makini. Kama kuna yule atafanya mkutano ya kuchochea watu, huyo tuna mahali pa kumpeleka.
Majina ya watu 13 yamenakiliwa huku wakionywa dhidi ya uchochezi mipakani kutokana na uhasama.
Land Registrar akisaidiwa na Bwana County Commissioner na Deputy County Commissioner na walinda usalama wenzetu watarudi hapa, waende wajipange, labda of course kutahitajika mambo ya resources na mambo mengine, lakini isipite zaidi ya mwezi tuwe tumerudi hapa na kila mtu aonyeshwe sehemu yake ya shamba, mipaka inafika mpaka wapi.
Wakazi walitoa hisia zao kuhusu mikutano iliyoandaliwa na wakuu wa usalama eneo la Transmara Magharibi.
Thibitisho kubwa ambayo iliongewa na Regional Commissioner, alisema hakuna kusema kwamba huyu ni Msiria ama huyu ni Msingishu. Alisema sisi wote ni Wamasai, tukae na amani, tuheshimu barabara ya serikali, na pia baada ya mwezi moja watarejea tena wakija wakionyesha beacon ya shamba.
Ile ameongea ukweli, kila mtu anafika hapo Uasin Gishu na Siria. Sisi wote tunafurahi, hatuna maneno mingi, ni hiyo tu ndio tunaendelea na tunataka amani yaendelee.
Ziara hiyo ya Maalim Transmara pia ilifanya kikao na wakazi wa mpaka wa Transmara na Kisii ambapo uchomaji miwa umekuwa kero kwa muda. Mratibu huyo wa Bonde la Ufa kwa sasa amekamilisha ziara yake ya siku 2 eneo hilo, kando na ukaguzi wa miradi mbalimbali maeneo ya Lolgorian.
Baada ya kufanya misururu ya mkutano katika eneo hili la mpaka, mratibu wa Bonde la Ufa anasema kwamba lengo lake ni kuhakikisha kwamba amani imerejea katika eneo hili la mpaka na hata baada ya uchaguzi mkuu, ili wakazi wasalie salama zaidi. Crispin Otieno, runinga ya Citizen, Transmara Magharibi, kaunti ya Narok.